يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Albayiani bilkhiyar ma lam yatafarraqa. Wafanyi biashara wawili wanapofanya biashara basi wanakuwa katika hali ya khiyar ma lam yatafarraqa, maadamu bado hawajaachana katika biashara. Sasa wakati wanafanya negotiation, wanasikizana katika ile biashara, kila mmoja katika hawa wawili ana khiari ya kupull out, ana khiari ya kuongeza na kupunguza na kuweka vile ambavyo anavyotaka ile biashara iwe. Ma lam yatafarraqa, kabla hawajaachana. Wakishaachana ile biashara, ile deal ambayo wamekubaliana inakuwa ni thabit. Huwezi sasa baada ya kuwa mumeachana ukafika nyumbani ukasema hapana, mimi siwezi kufanya hivi, mimi siwezi kulipa hii bei, wakati wewe umekubaliana na mwenzio katika bei fulani wakati mlipokuwa mnazungumza biashara. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Waislamu hawa wawili, hawa wafanyabiashara wawili wakiamua kuwa wakweli katika ile biashara na wakaeleza, wakatoa maelezo yaliyo wazi katika ile biashara, burika lahuma fi bai'ihima, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka baraka katika ile biashara yao. Biashara inakuwa ina baraka, hata kama faida itakuwa ni ndogo, lakini ina baraka. Na muhimu katika biashara, Muislamu lazima aelewe kwamba muhimu ni baraka, sio faida. Wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima, lakini wakiamua kuficha ile biashara, unamuuzia mwenzio bidhaa fulani alafu ukaficha kuna mambo fulani ambayo hayako sawa, wewe ukaamua ukasema hapana, wacha ninyamaze, na yule mwenzio pia kuna kitu fulani alikuwa anajua akanyamaza, mkaficha ama mkasema urongo, muhiqat barakatu bai'ihima, basi wale wafanyi biashara wajue kwamba baraka ya ile biashara Allah anaondoa. Na akiondoa baraka, ndipo pale Muislamu unaona anafanya biashara lakini haoni baraka ya ile riziki, haoni biashara baraka ya ile pesa. Pesa zinaingia, unaweza kuona ni nyingi, lakini huoni baraka yake iko wapi. Kama zilivyoingia nyingi zinatoka zikiwa nyingi. Biashara inapata maafa mbalimbali, unapata ma accident, mara kunatokea hivi, mara kunatokea kule. Ile pesa ambayo umeipokea jana nyingi kwa sababu, lakini kwa njia ya urongo, Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kuiondoa na wewe ukiangalia. Rahimallahu rajulan samhan idha baa wa samhan idha ishtara. Allah subhanahu wa ta'ala humrehemu mja ambaye anakuwa ni mpole wakati anapouza na ni mpole wakati anaponunua.
صل وسلم.